فيقول الإمام سفيان الثوري رحمه الله، الإمام سفيان الثوري رحمه الله تعالى أسمى: إذا بلغك عن رجل بالمشرق صاحب سنة، ikikufikia wewe habari kuwa kuna mtu upande wa mashariki huko ni mtu wa sunna, wa akhar bilmaghribi, na mwingine yuko upande wa magharibi huko, lakini umesikia ni mtu wa sunna, fab'ath ilayhima bisalam, basi watumilie salamu ndugu zako, wad'u lahuma, na uwaombee ndugu zako Allah awanusuru. Ma aqalla ahla sunnati wal jamaa, ni wachache walioje ahla sunnati wal jamaa. Na hili ni jambo muhimu sana tulab kulifahamu, kuwa idadi ya ahlu sunna ni chache sana. Kwa mtu asiwe sababu ya kuzidi kupunguza ule undugu ulioko baina ya ahlu sunna. Kuna baadhi ya watu wawa ni sababu ya fitna zinazotokea baina ya ahlu sunna, na hili lipo kwa baadhi ya talaba. Wacha tuwe wazi kidogo zaidi. Kuna watu ni kama wana Kiingereza waita zombi, kama uzombi wa rudud. Yani yeye akiona yeye pia atakaseme tu, lakini huyo huyo humuoni hata usulu thalatha amesherehesha, hata alqawaid arba amesherehesha, hana chochote. Lakini ukaa chumbani, na mimi nafanya raddi, na mimi nafanya anketi chumbani, hakuna hata watu wamsikiza. Kisha wasikie imetupa. Nani anayerudiwa? Ni mlinganizi katika walinganizi wa da'wa salafia wanaojulikana. Nani anayemrudi? Mwanafunzi ambaye pengine alikuwa akisikiliza audio zake afaidika, kenda akifaidisha wenzake. Haya tokea, adabu ikakosekana kabisa, ikawa ni sababu ya kuzidisha furqa juu ya furqa. Sallallahu alaihi wassalam, wallahu almusta'an. Kwa utakuta haya mambo yapo na tahasud, mtu akamuona mwenzake tu, ile talib ilmu mwenzake Allah amempa kabul kwa watu wamsikiliza, wasikiliza maneno yake anavyozungumza. Alhamdulillah, Allah amempa neema ya kuwa ana bayan katika mazungumzo yaeleweka, basi yahsuduhu. Limadha fulani, kwa nini ni fulani si mimi? Ya akhi, ihmadillah, ikiwa mtu ni qawi katika rad, alhamdulillah, hii ni fardh kifaya. Allah ametujalia miongoni mwetu kuna mfano wa fulani, Allah amjaze kheri. Sisi hatuwezi kulifanya na kulifanya yeye. Allah amuongoze katika jambo lake, alifanye kwa uadilifu, aendelee. Ama kwa nini yule, na mimi ngoja nitaonyesha. Waanza kumchimba kwa chini kwa chini. Wenyewe ahli sunna ni wachache, ukaleta fitna baina ahli sunna. Haya ni mambo yatokea. Imenijia tu katika maneno haya ya Imam Sufyan Thauri rahimahullah, ani min babi tanasuh fima bainana, ni juu yetu tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika hii da'wa. Hii da'wa ni ghali sana. Tusiwawache ahlul bid'ah wakawa na maneno ya kuzungumza, ikawa nguvu zetu zote tutazipeleka kwetu sisi, baina yetu sisi kwa sisi. Tukawacha ahlul bid'ah wakawa yasulun wa yajulun fil awam. Shuftum, maona tuliwaambia sisi, maona sasa wamekosa watu wa kuzungumza, wangeukiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini subhanallah, ni katika hali ya kuwa Allah asafisha safu ya ahli sunna. Kwa omba Mungu sana, muombe Allah asikujalie katika wale watakaotumbukia katika fitan, ikawa ni sababu ya wao kuondoka katika hii safu.